Darasa la leo. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi, alqanaatu malun la yafna, kukinai ni mali ambayo haiishi, ni mali ambayo inadumu, ni mali ambayo inakaa. Ndugu zangu, tunajifunza maneno mazuri haya kutoka kwa Ali bin Abi Talib. Kukinai siku zote ni mali ambayo haiishi, ni mali ambayo ipo inadumu. Unapokinai na kile ulichokuwa nacho, usipokuwa na tamaa, siku zote utaishi vizuri katika hii dunia. Usipende kufuatilia ya wenzio, maendeleo ya wenzio walioyapata. Ukamwangalia fulani kapata maendeleo, na wewe ukawa na tamaa ya kupata maendeleo kama yale. Huenda Mwenyezi Mungu hapendi wewe uwe pale, kwa sababu ukiwa pale itakuwa ni madhara kwako, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuhibbuka, anakupenda, hawezi kukuweka pale. Akikuweka pale utadhurika. Kwa hivyo huenda hicho ulichokuwa nacho kidogo hicho ndio cha kheri kwako. Kile kikubwa unachokitaka na kukitamani sio cha kheri kwako. Ndio maana Mwenyezi Mungu lam yu'tik, hajakupa. Kwa hivyo kinai na kile ulichokuwa nacho. Acha kuwa na tamaa na vile vya wenzio, acha kuwa na tamaa na sehemu za wenzio. Alipokuwa mwenzio siku zote huwezi ukamtoa, kwa sababu Mungu amemweka. Alipokuwa mwenzio siku zote huwezi ukamshusha, kwa sababu Mungu ndio amemuweka. Ridhika na kile ulichokuwa nacho, achana na vile vya wenzio. Mwenyezi Mungu akitaka kukuweka pale, ipo siku atakuweka. Alqanaatu malun la yafna. Ukiwa ni mtu mwenye kukinai, ukiwa ukitambua unamiliki mali ambayo haipotei, unamiliki mali ambayo haiishi. Ndugu zangu Waislamu, alqanaa, kukinai ni mali nzito. Kwa hivyo ndugu zangu, maisha ambayo tunaishi, ndugu zangu, tuishini yale maisha ambayo tunakinai na vile tulivyokuwa navyo. Hatui na tamaa na vile vya wenzetu walivyopewa. Kile kidogo chako kile ndio kizuri na ni cha kheri kwako. Achana na kile cha mwenzio. Mwenyezi Mungu huenda baadaye kwa kukinai kwako akakuweka sehemu kubwa zaidi ya ile ambayo uliitamani. Kwa hiyo kun muqni'a, kuwa ni mwenye kukinai bima a'taka Allahu subhanahu wa ta'ala, kwa kile alichokupa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Walhamdulillahi rabbil alamin.